Lakini ya madema.
Ah, tuende kwa Man U, hata story nyingi. Oli di Santos kwanza eh.
Santos amedu.
Santos so far pre-season amecheza vizuri game mbili. Ile game ya kwanza tuseme tu labda ndio ilikataa.
Hiyo game ya Atletico ama?
Ah, game ya kwanza ile tulipigwa ile ya Wrexham.
Hiyo naye alikuwa anapiga ma miss pass.
Hiyo ilikuwa game ya kwanza labda ilikataa. Lakini Mount pia unaona anacheza. Sasa shida ni hii, season ikirudi, Unaona kuuliza season ikirudi hatacheza game mbili ya umia.
So wanajaribu Mount kucheza mid.
Unajua mafans wengi wa Man U wanasema it's time Mount sasa aende sasa. Juu atusaidii.
Nadhani ni kweli hiyo kumi yake.
Utacheza kaje game mbili unaumia, unarudi tena after game zingine tano. Unalipwa 250,000 per week. Na hii Man U tunaenda kucheza UEFA na tununue watu wa maana.
Man, angalia watu wenye tunadai.
Tuendelee na heartbreak ama tuache kuweka hopes. Tungoje tu heartbreak. Ama unasemaje?
We, mambo ya Carrick saa ingine hiyo ni stua. Sijui kama ni Ni Ineos wadai ya sign ama watu wanataka.
Shida si Carrick. Ineos ndo anakaza.
Wanakaza watu wanataka.
Hata kubai watu wa pesa nyingi na wenye wanakula mshahara kubwa.
Alafu unajua kama kuna kitu nili notice ni unakumbuka watu mafans wa Man U wakiwa blame ile time Ole Gunnar alikuwa anataka watu fulani wa kusign. Sasa hiyo watakika hivyo.
Hiyo ilikuwa Ineos, hiyo ilikuwa Glazers, bado wako wamekam.
Nakwambia hiyo kesi ni kama inataka kujirepeat design. Huyu msee anataka watu lakini
Lakini sasa unaona huyu angekuwa hapo time ya Ole angewabai. Juu Ole watu wenye alikuwa na suggest hawakuwa pesa nyingi. Sio alikuwa bado kama Haaland bado ako huko Molde. Sijui alikuwa 15 ama ni ngapi. Bellingham bado alikuwa chini. Rice tu ndo tuseme alikuwa do mob.
Sasa unadaiaje Man U sign ama tuko na joke?
Mimi niko sawa na venye wana sign, lakini wanafaa kuongeza maplayer wengine kama defense. Tunafaa center back.
Defense sana sana.
Left back pia tunafaa mwingine.
Left back na anapiga game 38.
Sure, na hiyo chuma yako atamaliza hii season.
Na si season nyingine alimaliza.
Eh, lakini Sasa yeye jua ingine hatamaliza.
38 over 38.
Juu pia miaka imesonga. Tena tuanze kurudisha Dogu acheze left back na ashakuwa winger.
Na si mliacha nani aende?
Nani?
Alitangwa nani huyu jamaa alikuwa Tote huyu full back?
Ah, ule ni wa mainjury.
Alikuwa anaitwa?
Reguilon.
Si mliacha Reguilon?
Ah, ule ni wa mainjury. Sasa unaona yani
Na si alikuwa analeta hizo cross.
Sasa utaleta cross mbili alafu hizo game zingine. Eh? Huoni mbona watu bado sasa pia wanasema wataki Martinez? Si alishaumia Argentina.
Na ule watoto huitwa Romero pia huko anaweza vako.
Romero. Yes. Ndio maana watu wanasema center back lazima. Juu Martinez ataumia, De Ligt ataumia, Maguire ataumia.
Yoro na Heaven.
Tutabaki na Yoro na Heaven.
Na Lacey unakaonaje?
Hawana experience. Lacey ako sawa lakini wanafaa wamprotect.
Jia.
Asikuwe na kiburi kama Garnacho.
Achana na Garnacho.
Wampeleke pole pole acheze Carabao, FA, ligi ingie dakika ya 8 70 hivyo.
Lacey kanaweza umeonaje mambo zake kwa box?
Ako fine. Kama hiyo pena ndio atupatia alikuwa amefanya watu mbaya. Anacheza ki Greenwood lakini hawezi fika Greenwood.
Ni mwili ana.
Ah, Greenwood hakuna hataipata mchezaji kama Greenwood. Hiyo ni kama Messi. Hakutaikuwa mchezaji kama huyo.
Ah, anaweza rudi Man U ama?
Haezi. Haezi rudi Man U. Wewe unapenya ameenda sasa hivi Fenerbahce. Yeye next ni Saudi. Juu hata US, hata Saudi na US bado zitakuwa ngumu.
Aende kichele.
Ya moralism.
Aende kichele.
Eh. Tuende Chelsea. Juu Chelsea imeamua kusaini mababu.
Wazae.
Henderson na Welbeck. Kwa hiyo maoni yako kwa hizo signing?
Hizo ni Hizo ni miaka ngapi? 71 Combine.
Combine.
Ah, ni wazae. Lakini nilisikia nani akimdiss Rio akidiss Welbeck, anauliza mbona Welbeck hakurudingi Man U.
Nani? Na si Man U ndio
Kuna time tulikuwa tunadaingi Welbeck, ah, kuna time tulikuwa tunamdai tena.
Eh, sasa wewe unaweza rudi penye watu walikuachilia.
Mi Chelsea naye hapo kwa Welbeck naye mimi nawatolea kofia, lakini kwa Henderson sielewi.
Mimi nakwambia
Unajua kwa Welbeck naelewa juu Chelsea imekawia sana bila kupata striker wa maana, yaani ule anaweza mentor wengine.
Maybe wanataka Henderson, maybe unaona leadership nini na hiyo experience.
Eh.
Ndio unapata Chelsea watu wengine wadogo.
Caicedo na Fernandez si ana hiyo uzoefu.
Like
Sasa huyu Henderson hata yeye si kucheza sana, hata kuja kucheza sana.
Arsenal Henderson nani Southgate alikuwa anamuita.
Si ulimuona kwa World Cup aliitwa.
Chelsea alikuwa anamuita.
hii experience na leadership quality.
Nani akiwa Liverpool alicheza karibu game zote.
Alikuwa captain.
Hiyo experience unaona hapo media Chelsea ilikuwa ina lack hiyo experience. Sawa. Sasa unaona huyo Henderson hata kama hatacheza kwa training kuna vitu atakuwa anaambia Enzo fanya hivi, fanya hivi, Palmer fanya hivi, sawa.
Lakini Welbeck lazima aguze. Welbeck ako na bao mingi kuliko forward wote wa Chelsea season imepita.
Welbeck pia azi hajapita nani
Captain.
Nani?
Pedro.
Na
Pedro mzee
Eh?
amepita Dela
apita Delap, Pedro hajafikia Pedro bado.
Delap kwa striker bado?
Ndio, kwani Delap ni.
Eh, yule jamaa pepo.
Lakini sasa unaona bado Welbeck pia hiyo uzoefu yake anaileta. Unaona venye Cavani alikuwa gamani hiyo uzoefu.
Ni Cavani man, mbona tulimwachilia?
Mani tuliweka Cavani.
Ah, ni Ronaldo si Man.
Mambo ya Roro.
Ulikuwa unaona
Anaweza rudi kama Roro alirudi Man U.
Ah, Cavani hawezi rudi.
Cavani hawezi rudi.
Na anasema like venye Ferdinand alikuwa anasema Welbeck arudi.
Sasa Man U labda irudishe Fred. Man U labda irudishe Fred.
Ah, ashaenda Chelsea.
Man U irudishe Fred.
Welbeck angerudi Man U. Kama ni kurudi Man U angerudi kitambo.
Na nini Man U sirudishe Fred basi.
Hapa.
Ndio Santos sasa.
Santos anaweza kaa Fred. Fred ni engineer bda.
Man U je bado tuko na Bruno pia kuna uzoefu hapo katikati.
Eh?
Issue yetu ni defense na shimo.
McTominay ameongeza contract huko.
Tumine ni mbaya. Na Hojlund rada.
Hojlund alisha Lukaku
Napoli Lukaku aliliaje?
Tulishamuuza na 60.
agent wa Lukaku alisema Lukaku hawezi kaa Napoli akuhesabu wa Hojlund.
Sasa Lukaku. Hiyo yenyewe make sense.
Eh, agent wake alisema hivyo, heri atoke.
Eri hata ende timu ndogo.
So Lukaku kwa wapi?
Bado hajapata timu. Ah, Lukaku hawezi enda timu.
Na kocha wa Napoli
Ah, lakini Mourinho anaweza mbaya, unajua Mourinho kwa kamzi.
Napoli na
Napoli wako, hata sijui ameandika nani saa hii.
Conte alienda.
Eh, Conte alienda. Lakini unajua niko sure tu ni hao wa Italy.
Na Bayern mbona ikusign nani? Jackson.
Ah, hata kufikisha games zenye walikuwa wameagree.
Jia.
Yeye angefikisha hizo game walikuwa wameagree acheze 48 games ama ni ndio aweze kusaini, alienda season mzima.
Sasa 48 na alienda season ikiwa nusu. Mbona kucheza zote?
Sijui wako wanataka kumbuy.
Wakabuy yule striker wa Morocco.
Eh. Labda utapata hata bei yenye alikuwa anauziwa Jackson ni ya juu. No.
Lakini Jackson huko fine. Mimi hadi Jackson akisema kuja Man U ako fine.
Ah, okay.
Eh?
Jackson ako fine.
Huko fine. Unajua Jackson unge.
Wewe bwana tangu Jackson atoke Palmer jo nyota ilipotea.
Jackson na Josango ya
Sasa unasema kwangi fine na Jackson ni mtu mwenye si master afunge.
unajua Chelsea ilikuwa inauza Jackson 8 ama
70.
70.
70. Unajua sasa hasara ni kwa Chelsea juu pia Jackson ako kwa hiyo long term contract ya 2033.
Eh, kina Mudryk. Na Mudryk amerudi.
Na Xabi Alonso tasharudi Xabi Alonso
Eh, Xabi Alonso amekubali Mudryk, amemwambia ende hadi nini?
lakini kwa Jackson bado
Nini?
Aende pre-season.
Sasa alikuwa anasoma na Uyala.
Kuna story nimesahau man kutuongelelea.
Ah, sasa si bali imetolewa.
Huyu nani anaitwa nani? Anaitwa nani huyu boy wetu? Sesko man anaunga unga aje man. Sesko anadu.
Ah, Sesko ni ameamua kuingia ligi ya kina Gachau.
Amebonda sasa.
Hapa.
Ah, huyo jamaa atakuwa mzito sana.
Hapana, kwani hukusikia watu wa Man U vile wanamchocha? Huyo jamaa atakosa hadi stability.
Hata kuangalia nguvu, angalia uzito.
Buda, unajua mwili Buda, wacha nikwambie.
Atashindwa hata kujimanage, kumanage hiyo mwili.
Unajua mwili vile ilikuwa fine yenye alikuwa nayo?
Alikuwa na mwili fine bana.
Unajua mwili ni ya nani mzee? We ghost. Kwani umesahau man.
Hata Haaland unaona kama ameonekana pia anabebanga chuma.
Haaland abebangi chuma hivyo sana.
Sasa tutajua ligi. Siko
Azi.
Woltemade amekonda.
Eh, Woltemade amekonda na anabeba
Woltemade ni mkonda.
sasa tufikirie stress za mtu za
chuma. Defense na number 6.
Ah, mbona Sesko amefanya mambo hivyo?
Atatuuza.
Alidunga ma nini nini?
Ame
kama kwa Traore.
hapana, Sesko inasemekana ngado penye alitoka. Kochari alimkataza kwenda gym.
Sasa
Jueni sijui ako na addiction ya gym ama ni gym ndio nikangwai yake.
Eh,
Anashinda gym siku mzima, nini, tizi tizi.
gani? Eh,
Eh. Sasa Man U pia wanafaa mkataze.
akishinda hivyo gym anaunga.
Si ndio? Si kila sana workout.
Kwanza hivi vile World Cup hakuwa.
Hakuwa World Cup.
hapa wala.
Yeye alikuwa tu anashinda gym. Unaona mkono sasa hivi inatoshana.
Niliona hiyo
Huwa hata akae mchezaji wa mpira. Eh.
niliona tu hii hapa juu.
Anakaa mtu wa bake.
Huwezi jua. Hata si stress zetu ni sema mbili.
Ni CDM.
Sahizi August ndio August pekee
CDM ama
CDM na center back.
si tumebakishaga. Inafungua lini transfer?
21. Eh, August.
Pana ligi ikianza ama
Transfer. Si September, September.
Transfer inafunga tarehe 27.
Para si September. September kweli?
September ni sasa za kina La Liga ndio zinafungwa. Za kina Serie A.
Before next month iishe ama next month ikiisha.
Matarehe 27 hapo ama tarehe 30. Sasa bila hizo signings mbili. Alafu naona sasa Fabrizio amemaliza.
Sasa CDM gani yako nje? Frank Kessie ni.
Sasa tunaona ule tulirudisha ule jamaa Landa.
Ama tuchukue
Ah, huyo hapana.
Nasikia ni
Kone by that fine na Kone
Hapo na injury. Kone ashapelekwa loan.
na Sanga.
Ah, unasema Kone mgani wa France?
Eh.
Kwanza unasema Kone wetu wa Man U.
Ule kwa mtaa.
Ama tuchukue Sangare.
Ashapelekwa loan.
Ama tuchukue Sangare.
Sangare pia inaweza kuwa sawa lakini
Sangari si nasikia amerenew contract.
lakini sasa hiyo ndio shida. Akirenew contract hivyo price inaongezeka.
Sangari amerenew contract. Sasa itapanda.
Huyo Sangare alinibamba mid. Ni anaituliza, anatuliza tu game.
Tuchukue tu Kone. Unaona venye Kone alicheza poa sana.
Huko Kone ndio sijui ndio wako anataka Man U ama nini.
Na Camavinga,
Ah, hiyo ni mjana.
Injury.
Tchouameni,
Hatu Tchouameni hata labda wakibuy Rodri.
Lakini Nairobi Chome. Lakini sasa tunaona amerudi.
Shida yeye anataka mshahara kubwa, anataka 400.
Walai.
Eh, Tchouameni anataka 400. Si ndio maana hata hiyo deal zilikataa. Mshahara
Na Real anakanjwa ngapi?
Real nadhani kama imefika so tatu.
Sasa ni sisi ndio anaona sisi ndio
Eh. So wanaona Man U ni kaa ni shamba.
lakini nakuanga hivyo.
Mani.
Ilikuwa hivi.
Eh, hata Rabiot ilikuwa shida ya mshahara.
Mshahara mama yake ndo alibora.
Sari Rabiot na ni mzae.
Lakini bado anacheza dini.
Ni mzoefu
Rabiot ni mzoefu.
Unaona venye alikuwa amesaidia France.
mbaya. Ama tutachukua nani sasa wale mabeste mani?
Tutazoea, tutacheza nao wenye wako.
Wachezaji ni wengi. Tuko tuna venye tulisaini watu wengi bila tu kujua. Ile tu tulishtukania au hapo.
Hata si uzuri na wewe unaonaje Tielemans sasa hizi tusaidia hapo.
Ndio pia tusipigwe kibu. Mimi no Tielemans akwangi mtu injured.
Tielemans,
Lakini la season amecheza game nyingi Aston Villa amewasaidia.
huyo Tielemans,
Injury zake uzuri si long term.
Tielemans hunistua sababu Tielemans mi naonanga ni kama kinaweza umia. Naona ni kama anaweza umia. Ako 31.
Tielemans pia ameleta uzoefu.
Naingiza ndamuingiza 30.
Hiyo uzoefu yake itatusaidia.
Tatusaidia na nini hapo mid?
Si itasaidia mtu kama Mainoo.
Na bidii yetu ni ya wazae.
Tunaona Mainoo Kenya learn kutoka kwa Casemiro, alafu learn kwa Bruno na kwa Tielemans.
Tunataka shimo.
Sasa unaona hapo amelearn.
Si tunataka hapo katika wale Tonali mbona kama ni
Hiyo bei.
Bei jo na mshahara pia tena.
do ngapi?
Anaenda na kioo.
Eh, mia.
Mshande
Yaani ni moto.
Mshande pia niko sure ni so tatu.
na ule best
Newcastle kan kwa nakula kichwa mingi.
na mwingine mwenye tulikuwa tunadai ni akaenda Tote.
Fernandes.
Fernandes pia ameenda zote.
Yeye alibaiwa na 85.
Mateus
Eh.
Eh.
kaumbwa kaunishukishia yako kama Mateus.
Mani ile design wameshazoea.
Huyu Mateus kwanza aliingia ngole na kang'ora watu hadi ati aliongea na Bruno. Hawa mapleo tupima aje.
Shida ya Mani taki kusign juu unapata ati club ikitaka Man U na Man U ikitaka player fulani wa club.
Player bei inaongezeka.
Sasa Man U alijua. Sasa tumeona sasa hii signing za Man U mnashtukania.
Eh, watangazi.
Hiyo ndio saa poa. Lakini kama pia ni poa wapige tu haraka juu pia time inasonga. Siwezi
Ama tuchukue Kimmich.
Akibichi kutoka Bayern.
kutoka baya. Ndio captain. Ataniwa.
Labda tuchukue Palhinha. Si Bayern namwachilia.
Sasa Palhinha alikataa kuja Man U.
Palhinha anaweza kaa. Si alisharudi Bayern, Bayern imesema yuko kwa plan.
Bali ndio maana.
Lakini si alikuwa amekataa.
Eh.
Bissouma uko shida ya Bissouma ni mablanda.
Mabula.
Bissouma aliisha tangu atoke Brighton.
Nikwambie hiyo wakati wa kusukuma.
Eh.
Sio jua sasa bado.
Acha tubige.
Unaona tunaweza sign nani?
Kwa hiyo mambo ya Man U sasa.
Man U hawezi jua
Lakini ile wing imenibamba, ile wing ya Staba yenye amerudi.
Haya kwa
Hiyo wing itafurahisha dunia mzima.
nakufurahisha peke yake.
Uliona vile mafans wa Barcelona alilia Rashford akiingia ingia. Ama jamaa wanapenda Rashford.
Ampendi.
Huyu jamaa alikuwa anatudis. Eh? Wale wanapenda Rashford.
Hizo ni crocodile tears.
Wale ama jamaa wanapenda Rashford.
Hizo ni crocodile tears.
Si team, mimi nasema maplayer na mafans. Ama jamaa wanapenda Rashford.
Maplayer lazima wakwambie bye.
Hadi mafans watu walikuwa hadi wanalia.
Si ndio?
Ah, walikuwa wanalia.
Lakini pia Rashford
Ama jamaa anapenda Rashford. Sisi ndo tuna hate.
Si nijua hawajui the other side of it.
Sisi ndo tuna hate.
They don't know the other side of it.
Rashford even learned Spain to speak in Spanish.
Sijui alikuwa anajipendekeza. Alikuwa anajipendekeza kwa timu.
Mafans hadi walikuwa wanalia. Marcos.
Hawaize wako na Gordon. Na si unaona wamebuy hadi Adeyemi.
Kuna Gordon. Sasa forward ya
Na Adeyemi yule wa nini?
Wameona hiyo mbio ya Real hata pia wabuy mbio.
Ya Adeyemi
Adeyemi lakini ni hatari.
Adeyemi hufunguka
kutoka mbio.
Adeyemi ni hatari.
mbaya.
Amina hiyo ni bargain walai. Kuna ngapi ngapi hapo?
Eh.
Hiyo ni bargain.
Umempata walai Man U.
Si unajua alikubali Flick juu Flick alimpatianga debut yake ya Germany.
Ah.
Na alikuwa Germany.
Ah, raundi ya kuitwa.
Yes, muangalie Diomande man.
Yaani rada.
Diomande ni
Nasikia Diomande ni aliregister miaka yake 23 years akiwa 23.
Wamekataa, timu imekataa. Timu imekataa. Timu imekataa kuconfirm hiyo pesa ya Real.
Sahii ako 19 years.
Kuna wao Nigeria ameshinda kizinini TikTok.
Umeona?
Eh.
Watu atakata na shaba hiyo.
Bwana, mbona timu inakataa ende? Si timu imekataa kuninio ni pesa yenye Real wamekataa kuconfirm.
Ah, ibi. So
juu ya
Imeona.
Walikuwa wanataka Real iongeze do.
Wameona
walai
Eh.
bado hajaenda na nini.
Si Diamond alikuwa na train na Leipzig lakini bado hajaenda nini?
Bado hajaenda.
Hajaenda pre-season na
lakini alipigwa pre-season.
Hiyo Real lakini si imecheck.
Real inapiga signings mingi lakini wao wanapiga tu signings mingi.
Wako sawa.
Eh?
Ah, zi.
Mimi naona hapo kwa Dumfries
Mimi naona defense na Vini sana wataumia.
Kwa Dumfries na Cucurella.
Dumfries, Cucurella.
Hapo kwa Dumfries alibai ngapi?
Ah, defense na iko sawa.
Mbappe atakuwa akipiga mabao.
Na mimi kwangu mimi naonaje?
Yaani Dumfries alibai ngapi?
Hmm?
Sijui 12 ama ni ngapi.
Mimi kama mtu wa Real naona kama Vini angeenda Arsenal. Mimi naona kuna venye tu Real itakuwa impacted sana. Vini akienda.
Vini Real inamfanyia madharau.
Kwa
Eh?
Mimi naona nikawa namfanyia madharau.
Vini mimi naona Vini ako important sana kwa Real kuliko Mbappe.
Vini amewabebea UEFA mbili.
Unafaa kujua hivyo.
Hiyo timu itabalance.
Vini na Rodrigo amewabebea UEFA mbili.
UEFA mingi.
Mbili.
Na kwani usikie kwa nini?
Sawa.
Kwa squad ama kwa timu walikuwa wamegawanya. Kuna watu wanakaa kwa Vini na nani.
Juzi Diomande ameingia kwa Rodrigo.
Na Mbappe.
Eh.
Sasa si Mbappe ndo alikuja kuharibu hiyo timu.
Mbappe alikuja kuharibu Real.
Hapo ndio huyo jamaa kwanza ni mbona Enrique alikubali kuachilia Mbappe.
Na hiyo signing nilikuwa
Hiyo star na hiyo ndio kitu iko kwa
Alafu
alafu ni player.
Rashford pia.
Hmm?
yaani
Hiyo ndio kitu iko kwa
Ana
unajua Mbappe alikuwa
Rashford.
venye Mbappe zi.
Si ni star boy.
yaani unajua Mbappe alikuwa ni timu gani walai?
Yaani, yeah, si angeenda tu hiyo live.
Alikuwa ni Live.
No player is bigger than the club.
Eh,
Pango kujua hivyo.
Lakini
hauwezi kujua.
Enrique akuachilie msee.
lakini wajua aje kwa timu zote za hii dunia zote zote, hata za Kenya, hata zile timu ndogo, hakujai kosa player kaa huyo.
Eh, sawa wako. Hatuwezi
Oya, PSG hakuna.
Hakukosangi player mwenye ako na kiburi kama hiyo.
PSG sahii hakuna.
sasa hivi nani?
Eh?
PSG hakuna sahii.
Hebu tuambie PSG nani sasa?
Si Mbappe aliachiliwa.
Si ndio sijui hataki hiyo star.
Eh, no place bigger. Hiyo
Na si unaona wamebeba UEFA mbili bila hiyo Mbappe back to back.
inaleta division.
Kila mtu ako equal.
Man U naye
Man City kwani kulikuwa na star time ya Guardiola?
eh?
Man City kuna star time ya Guardiola.
Si Jesus alikuwa hivyo na hiyo tabia.
Ati star upuzi.
Jesus alikuwa na hiyo tabia.
Si ndio maana aliachiliwa.
Ndio maana Zinchenko alicheza
Kila timu iko sangi.
Ndio maana Zinchenko aliyekuwa na maana Jesus akawekwa bench.
na akalia kapiga
Juu hiyo ujinga akapikia hadi mamake si.
Arsenal Trossard akosangi mtu kaa huyo
Arsenal ilikuwa Aubameyang wakati wa Arteta na sasa alimchuja.
na Trossard. Sasa Trossard.
Ah, Trossard hakuwa na hiyo star.
Sasa ni team player tu.
Team player.
Kwani si Arteta alisema walikuwa wanashinda wakibishana naye?
Sasa ni mtu wake mbaya. Sasa alikuwa anamwonyesha
Jinsi alikuwa anakubali kukaa bench.
Mtu wake mbona alimwachilia Arteta?
nani. Pia ameacha.
Siasa miaka imeenda na ashamaliza shughuli yake.
Alafu naona timu ameenda. Ameenda Kentucky, basic.
Eh, ameenda Besiktas.
Hiyo timu ni mbaya, lakini bebange vikombe.
Wacha nikwambie, usta inaharibu.
Lakini ndio sisi tunaita bei.
Sisi tunadai Osimhen.
Usta inaharibu timu.
Man U ilete tu Osimhen.
The moment kuna star, kuna division kwa dressing room. Ndio maana enzi za Ozil na Arsenal ilikuwa.
Juu watu wataanza kuona huyu anatreatiwa aje. Huyu anatreatiwa vizuri kuliko kwani yeye ndo anacheza peke
Kwani Boniface alienda wapi?
Kama ni kocha anachujwa.
yake.
Unaona sasa kalamba na rasa hapa. Kaumia.
Rashford ndo atamfukuza hiyo timu.
Atamfukuza, amefukuza kina Ole Gunnar.
Boniface alifanyangaje? Ole Gunnar alifukuzwa na Roro eh. Si Rashford, ni Roro.
Ni Roro.
Na si Rashford alishine hiyo time, sasa alimfukuza na alishine.
Rashford uko na interview ya mwisho zi yeye ni hate.
Ni Roro. Ni Roro.
Ni
Ni Roro.
Si ni ukweli.
hate. Wageni transfer ingine.
Ah, ni ukweli.
Roro. Ni Roro.
Sasa Rashford anamfukuza na alimpigia bao 30 plus.
Alikuwa amemaliza namba 2 na yeye.
Na maliza namba 2 na yeye bao 30 plus.
Ronaldo akaleta siasa.
Alikuwa ngapi ngapi?
Ronaldo ni malaya. Boniface aliendaga wapi?
Ya alisharudi Leverkusen.
Kama tumejua.
Hiyo mguu hiyo nini ilipona?
Yeye hawezi pona.
Magoti.
Yeye itabaki.
Eh, magoti ilikuwa sambu. Hukuiona?
Magoti imefanya masajari karibu 100.
Guy, hadi unaweza lia walai. Hiyo mguu ndo bado inapiga shot.
Haiwezi enda timu ingine huyo boy. Labda loan.
Ako wapi? Leverkusen.
Eh, si alienda tu loan amerudi.
Na upande alikuwa anaguza.
Ten Hag amesign kweli?
Alikuwa ameenda tu timu ya huko.
Oya area.
Na Ten Hag amesign huko.
Ah, Ten Hag alichujwa huko kitambo.
Ten Hag ako
Game mbili alikuwa ashachujwa.
Kwani Ten Hag aliendaga wapi?
Ai.
By the Ten Hag alikuwa timu gani?
Ten Hag si alienda Leverkusen game mbili akachujwa.
Oh, alikuwa
Sasa yuko timu gani?
Sijui.
Free agent.
ni kocha gani mama ndo alikuwa Germany.
Ya kuna timu AC Milan.
Nani?
Sijui timu gani? Hiyo timu ilikuwa inaenda.
Milan.
AC Milan
Ah, Ten Hag ndio kocha wa AC Milan.
Ah, si ya Amorim ndo ako AC Milan.
Ni Amorim.
Lakini tena kuna timu.
Kuna timu fulani ya wanawake. Timu fulani ya huko Germany. Mwanamke ndo alikuwa na control.
Ah, alikuwa ameshikilia kama caretaker.
Lakini naona alikuwa anapiga mawini.
Eh, si LCD hiyo timu haikuenda nyasi.
Alipata mawin rate.
Nikaenda nyasi.
Wale zilishinda tena.
Ilikuwa inaitwa Union Berlin.
Ishinda Ten Hag.
Ah, ah.
Ten Hag walikosa kumpea time. Nyie mwelewangi hawa wasee.
Ah, waliona tu jamaa hii project yake.
Ten Hag sahii Ten Hag yako Utrecht.
Huyu ni failure.
Lakini si alituletea domestic cup.
Eh, alituletea yote zikataa.
Ten Hag yako Utrecht.
Lakini si alituletea domestic cup.
Eh,
Ala, Matona alikuwa serious.
Eras come to an end.
Europa si alikuwa serious pia. Jamaa kwa
Kwa Ronaldo
Kwa serious na
eh?
Ronaldo panafanya hiyo nini tu.
Nani?
Zamani.
Alikuwa anafanya nini?
Kwani Europa naona kuna fungaji maklasi.
Kwani Europa Ronaldo alicheza Europa?
Ah,
Champions
Ati Roro man.
Hiyo ni Champions League.
Hiyo ni Champions League man.
Lakini naona mbi.
Hey, Europa tulibebwa na nani? Na Starboy. Hey, Starboy alituokolea huko group stage wewe.
Eh, man.
Wewe unajua Garnacho aliuza bao ngapi hiyo Europa, unatuambia ujinga eh.
Wewe, alafu finali akakosa kumchezesha.
Ile semi final unakumbuka jo.
Hojlund alikuwa anapiga mabao hiyo Europa.
Hojlund pia alitubeba.
Unakumbuka semi final akiingia peke yake mtu yangu. Alafu hapa anatoa anangoja anamguza tena.
Lakini Europa sasa ni ile yenye tulibeba. Mkhitaryan alipiga mabao mbaya. Mkhitaryan numkumbuka Europa. Alipiga mabao zingine deadly deadly.
Sisi tunafaa tushukuru ni Amorim alikuja Man U.
Nani? Kwa nini?
Tena alitolea kina Starboy.
Eh, alitolea maswara.
Hizi mawizi, hizi maviburi akina Rashford.
Amorim
Hebu ona Sancho ana timu.
Hakubeba kitu.
Maana sasa Sancho ana
na Martial.
Hakubeba ligi.
Ah, Martial tulishamsahau.
Season yake ya kwanza.
Ni sawa, lakini kama kubeba, unajua akifanya kitu mzuri pia mnampatia maua.
Tunampe
Martial pia ana team.
Nani?
Si hiyo star hiyo.
Martial ako Athens.
Hiyo timu
Ana team saa hii.
Ilimchuja.
ilimkataa.
Sasa ana train kwa nyumba.
Mimi ni sawa, unajua pia ni mtu wa mainjury. Hiyo inaeleweka.
Wewe na sababu Icardi man.
Lakini Icardi amefanya
Icardi alidu.
Bibi yake amerudi.
Aje.
aje?
Amemwambia atafute timu kwanza ya kwa nini. Yaani responsibilities nini.
Na si ako na do.
Icardi sasa hana timu.
Na si ako na do.
Sasa sana sema na kazi.
Na si ako na pesa, kwani hizo pesa zake zimekuwa zikienda wapi?
Kama kuinvest ni shida yake.
Kazi ni divorce jua na nini.
Oh,
Inachukua pesa. Eh, wanaleta kazi.
Lakini sasa si huyu Icardi alikuwa ametoka na msupa.
Icardi hata huyu msupa si ndo alimharibianga career.
Lakini ka
Huyo bado.
Yeye alitoka best yake msupa. Na ni stati mmoja.
Huyu msupa ndo amemharibia hivyo career.
Na ndio huyo msupa tena ndio amemgeuzia.
na yeye
Sasa De Bruyne aligongewango.
Hiyo nakutoa.
ati Sancho ana train wapi yano man.
Hiyo nakubaliwa.
Sancho
Haikubaliki.
Acha nikwambie.
Courtois mbona alikosea KDB?
Si mtu wa KDB alisemanga hiyo mechi alipatiwa hiyo siku.
Eh.
KDB hajaifika hizo mazoni.
Wallahi sema hiyo.
Ah, bora
Kwa podcast kwanza.
Ah, hiyo ni
bora mwage. KDB bora mwage. KDB hutumia akili kai yanu.
lakini hiyo kaka KDB pia mimi nasikia huduma walai.
Anasema na unajua alikuwa best friends na Courtois. Best friends, alikuwa best friends. Courtois sasa anasemaje? Ah, mimi udem niligonga na time washaachana. Sababu usiniwekee lawama.
Oh.
Oh, walikuwa wamekosanaga hiyo time.
Eh, venye
Na ni kweli.
Lakini pia kabisa una deal jo. Ni sasa venye manduru na Jasmine. Jana achana na Jasmine.
kiweka kati hizo story. Kwa kuharibu mambo zaidi hapa.
Kati ya podcast wewe. Majamaa, like, share, comment, kila kitu jo, tunahitaji support muhimu. Tupatane next episode. Ni mahali hapa hivi inshallah.
Hebu tumia hizo.